Amesujudia kitu ambacho kinatikisika kwa mitikisiko yake, na yeye ameungana nacho. Sawa sawa. Japa lake la uso anatakiwa aguse pale mahala pa kufanyaje, pa kusujudia. Huwa tunawasemaga hata wale ambao shukrani, wale ambao wanasujudu kofia hizo wakaziweka hivi. Umeona kofia ilivyokaa? Ndio anachozungumzia huyu bwana. Hii kofia inatikisika kwa mitikisiko ya mwenye kusali. Maana yake ukirukuu nayo inafanyaje? Inarukuu. Ukiitidali nayo inafanyaje? Ukienda sijida nayo inakwenda wapi? Kwa hii inatikisika kwa mitikisiko ya mwenye kusali. Na hapa ndio utaona mabwana harusi wengi siku ya ndoa huwa hawasali. Mabwana harusi wengi siku hizi siku za ndoa hawaswali. Uzuri kama itakuwa ndio imeishindikana, basi aswali kabla ya kuja kwenye ndoa. Kama ndio wakati wa ndoa, ni wakati wa swala. Yaani bora tucheleweshe hapa kumsubiri subiri kidogo, ili akisikia adhana tu ya magharibi aswali pale. Na maeneo mengi wanaowavisha maharusi wanayo nafasi kubwa, vyumba vyao pale Magomeni kwa ndugu zetu wale Kanzuleni, wana nafasi kubwa, wana nafasi kubwa, miswala wanayo, na hata ukiwaambia hata maji ya kutawadha pia wanayo, kwa sababu wao wenyewe pia ni wenye kuswali. Kwa hiyo ukifika pale, kama ni ndoa yako magharibi msikitini huku, kabla haujafungwa kile kilemba, mwambie ngoja ni swali kabisa. Utatawadha, utasali, na ukishasali utafungwa kile kilemba, utakuja msikitini katika ndoa. Lakini maharusi wengi leo wanavaa viremba, wanafungwa mpaka macho yamebaki kidogo tu. Huyu akisali hapa, akisujudu hapati sijda. Tumeelewana? Kwa sababu amesujudia juu ya kitu kinachotikisika kwa mitikisiko yake yeye mwenye kusali. Akifungwa labda afungwe hivi. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo mwenye kilemba, mwenye kuvaa kofia, ndio wote tunawazungumza hapa. Kwa mujibu wa maelezo ya fiqh yanasema, fa in sajada ala shay'in muttasilin bihi, ikiwa watasujudia juu ya kitu ambacho ni mwenye kuunganika nacho hicho kitu, yataharaku biharakatihi, kinatikisika kwa mitikisiko ya mwenye kusali, fi qiyamihi, katika kusimama kwake, wa qu'udihi, na kukaa kwake, lam tasiha salatuhu, itakuwa haikusihi sala yake. In faala dhalika amidan, ikiwa amelifanya hilo kwa makusudi, tena aliman bitaharimihi, kwa kujua uharamu wake, sala haisihi. Tumeelewana? Au jahilan au nasian, au alilifanya hilo kwa ujinga, kwa kutokujua, au nasian, au kwa kusahau, lam tabtul, sala haito batilika. Kwa hiyo tunajua maharusi wengi walikuwa wajui, kwa sababu hawana, wengi wao hawajapita madrasa, na kama walipita ni enzi zile wamesahau. Kwa kule kutokujua wamesamehewa. Lakini kwa yule anayefanya ilhali anajua kabisa ni haramu kusujudia juu ya kitu ambacho nimeungana nacho, na akafanya hivyo kwa kujua kwamba ninachokifanya ni haramu, sala yake haito swihi.